Inakuwaje mzee? Mimi naitwa Dafoka the best online presenter 2020 kutokea Longa TV and of course niko maeneo fulani ya Magomeni huku tumekuja kupiga story na moja kati ya mtu ambaye amefanya poa sana katika mashindano ya kutafuta wale wenye vipaji vya kuimba Bongo Star Search 2020, anaitwa Harith na ni moja kati ya vijana ambao of course walipata mashabiki wengi sana na wengi walikuwa wakimfananisha na Alikiba. Sasa hivi mimi nambariki kwa jina la Pacha wa Kiba. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa, chukua hii hapa mwanangu.
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Kama kawa.
Jina lako halisi ni Harith.
Yeah.
Jina la kisanii Harith.
Harith.
Nataka kufahamu kitu kimoja mzee wangu. Experience ambayo umeipata before hujaenda Bongo Star Search wakati uko mtaani, ulikuwa unaiona ni mashindano aina gani before hujaenda kushiriki?
Yeah, nimeona mashindano kwanza, ukiangalia Bongo Star Search inaangaliwa na watu wengi na shindano kubwa sana. Yeah, kwanza nilivyoingia tu kwanza mule ndani, nashukuru kwamba nimepata wasanii wenzangu, kwamba ukaribu wa wasanii wenzangu, kuweza kujuana nao wengi tofauti, kupata na vitu ambavyo tofauti. Unajua kukutana na watu wengi automatic unakuwa unapata na vitu vingi tofauti. Yeah, nashukuru nimepata vitu vingi sana mpaka kuweza kutoka pale, alhamdulillah.
Kama ulikuwa ufahamu, mwamba ulikuwa unahitajika watu 15, niko sahihi eh?
Kweli.
Kwa upande wa Dar es Salaam na walikuwa kama buku jero hivi. Mwanangu, ulifanya kitu gani cha tofauti mpaka ukafanikiwa kupita katika watu 15?
Unajua kwenye mashindano, sio kwenye mashindano tu. Yaani mtu yote ukihitaji kufanya kitu ambacho unajua hichi jamii watakufuatilia na wanahitaji kupenda, jambo la kwanza muonekano. Yaani unajiweka muonekano kama mimi msanii, mtu akikuona automatic hata akiambiwa asipinge. Muonekano. Na la pili kipaji chako ambacho wewe ndio kinaweza kukubeba. Mimi nahisi ni kipaji pale na muonekano kimeweza kuniinua.
Wakati wanataja yale majina ya watu 15 ambao watawakilisha mkoa wa Dar es Salaam, and of course Dar es Salaam imekuwa kama ni kitovu cha burudani kwa Tanzania. Ni judge gani ambaye anaonekana hakuwa upande wako, yani alikuwa anaona kama hakukubali fulani hivi?
Watu walikuwa wananipenda, nashukuru wamenipokea vizuri kama mdogo wao. Ya, nashukuru.
Baada ya kupita watu 15 experience ikaenda kwenye kambi, si ndivyo eh? Watu wakiwa Bongo Star Search kuna kuwa na
No. Ilivyotoka 15 kwa sababu ni Dar es Salaam.
Okay.
Kwa Dar es Salaam mnakuja kushindanishwa na watu wa mikoani. Ukishindanishwa na watu wa mikoani ndo mnaingia kambini.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nataka tupate ile experience la kambini mzee wangu. Wakati mmekutana mle ndani mko wasanii kibao, kila mtu ako na tabia yake kutoka maeneo tofauti, si ndivyo eh? Wakati mmegawanywa sasa kwamba wewe utakuwa na Judge Ommy Dimpoz, wewe utakuwa na judge fulani. Nataka unipe experience wakati Ommy alivyokuwa na play part kama mtu ambaye anakupa kwenye rehearsal anahusika zaidi.
Yeah, katika majaji mimi nimebahatika na kupata kwa Ommy Dimpoz. Yeah, tukawa tuna watu ambao tunafanya mazoezi live band, unakuwa uonane nao. Unakuja kuonana nao ni siku ambao unapangiwa nyimbo ambayo ya kuimba. Yeah. Ukishapangiwa ile nyimbo ya kuimba ndio ndipo unaweza kwa mazoezi kwenda kufanya live band. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu pia kidogo nilipata confidence ya kupitia live band. Yeah.
Nikikutazama mzee wakati nakuja nikasema Alikiba huyu hapa huyu. Mmefanana kinoma, shout out to Alikiba and of course naamini wewe ni moja kati ya mtu ambao unamkubali sana kaka mkubwa Ali. Si ndivyo? Ali alishatoa nyimbo nyingi sana, nyingi sana toka na huko. Sasa hivi tunamuita King Kiba. Ni ngoma gani ya Ali ambayo ukisikiliza hiyo asubuhi, mchana, jioni, yani wewe roho inasuhuzika?
Nyimbo zote nazikubali.
Zote. Lakini ipo moja ambayo ukisikiliza unasema hapa Ali kaka mkubwa ulitengeneza.
Ngoma ambayo ile ni kuna mwaka huu alishirikishwa na Nandy bana. Midioka pia imenikuna, lakini ile ngoma alivyopita fundi sana.
Wanasema mkono mtupu wa ulambwe. Mkono mtupu wa ulambwe. Niko na huyu mimi naomba nimbariki leo anaitwa King Kiba Junior au vipi? Pacha wa Alikiba. Kuanzia sasa hivi tutamuita hivyo. Nataka unipe kipande kidogo cha nibakishie Alikiba akiwa ameshirikishwa na Nandy.
Kwanza watu wajue kwanza, zaidi ya kumuita King Kiba, sasa hivi tunamuongezea tunamuita CEO.
Okay. CEO wa muziki wa Tanzania.
Yep.
Okay. Twende kwenye nibakishie mzee wangu.
Nishaharibu kukia mapenzi, acha niloe. Pacha wangu ni wewe, tuna machi sare sare.
Nitazurura kuririnda penzi kwa ndumba chale, tetere tumpe mchele mzoga wake mwewe, basi nikabidhi oh moyo, sitokunja wala kupima. Ay, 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 ay. Anishika kanzi kichomi kuchoma mwili mzima watetema. Oh baby, baby umeteka ngoma. Yep.
Ah, noma sana mzee wangu. Najifeel kama niko na Alikiba hivi, and of course the brother Alikiba ni moja kati ya watu waelewa sana na ana enjoy popote alipo. Nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati hujaenda Bongo Star Search, kuna kitu chochote ambacho Ali alikwambia na akwambia bwana zingatia 1 2 3?
Yeah, mwaka jana yani aliniambia tu kwamba alikuwa mshiriki, nikamwambia alishiriki, uliimba nyimbo gani gani?
Okay.
Nikamtajia, akamwambia da, big up sana mpaka watu waliofika, kaza mdogo wangu, napenda mtu anajituma. Yeah.
Na ni kitu gani mtu akiwa role model kwako, tunaamini kuna kitu unakipenda zaidi kutoka kwake. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa jamaa?
Lifestyle.
Lifestyle yake.
Yeah.
Ali si mtu wa mambo mengi.
Yani siongee sana lakini bwana, maisha ambayo anaishi yale ni mazuri na tunatakiwa tuishi hivi. Inamaanisha kwamba Ali ni mtu ambaye anacho lakini hajionyeshi kama anacho. Namaanisha akiwa hana, wewe utajua anacho, na ni kitu kizuri sana, tunatakiwa mtu uwe hivyo. Je, leo hii wewe unajionyesha ukiwa huna, Watanzania watajua tu kama sasa hivi wewe hauna. Sijui umenitambua. Natumaini tukishapata tuwe na lifestyle kama hii, kwa sababu ambacho wanachokifanya vingi sana nahisi Watanzania wanaona na wanatambua kwamba kinaelimisha vitu vingi sana, sio kwenye wimbo, si chochote, yani vinaelimisha kwake. Na nimependa sana, Mwenyezi Mungu amjalie apate upeo mwingine kutufumbua akili, si wengine zaidi ya hapa.
Jina limekuwa kubwa sana mzee wangu Harith. Nataka kufahamu, nikisema neno mizengwe kwako linaingia kichwani eh? Nikisema mizengwe, mauzauza, mafinyo finyo, zote zinakuja kichwani. Hasa tuende kwenye Bongo Star Search mzee wangu. Nataka uniambie moja kati ya mzengo ambao utakuja kuusahau. Yaani unaona kabisa hii haikuwa fair kwako.
Bah! Bongo Star Search bwana, zinakuja changamoto kwamba maybe wakiniposti wenyewe watu wengine wananiposti, nasoma comment, wanapata muda kidogo wa kusoma comment, zinaumiza.
Okay.
Lakini sasa hivi nimeacha, nilikuwa jamani hatari mitandao, kwa nasoma comment, lakini haipendezi wakati tumeanza kwetu Tanzania kucomment. Kweli ni comment, mtu unajibu unachotaka, lakini haipendezi kuandika kitu ambacho ushajua huyu ni mkazi wa sehemu fulani, kwamba ni Tanzania, na Tanzania tunataka ijulikane kupitia mabara tofauti. Unatakiwa wewe comment yako utapoleta nzuri, yule mtu ambaye anafanya kile kitu akikiona anazidi kuwa na bidii. Sio wote ambao wanasifiwa na leo sifa. Endapo sasa wewe utapoponda, haina maana. Yaani sote ukishaponda mtu ambaye mwenye kipaji, ni sasa Tanzania yako itakiwa ifike sehemu ambayo inastahiki, kwa sababu sisi tunataka Tanzania tujulikane, yani mabara tofauti, kama nilivyoongea kwamba kama Samatta kila anapoenda nchi tofauti anatambulisha Tanzania. Maybe kama Ale alivyopata tunzo kubwa ile pale ya mwanamuziki bora, sio mtumbuizaji, mwanamuziki bora wa Afrika.
Yaani hapo kuna tofauti kati ya mtumbuizaji na mwanamuziki bora, tuweke sawa hapo.
Tangu muziki unaanza Tanzania mpaka kufikia hii leo, hakuna msanii yote aliyepata hiyo tunzo
Tangu mziki unaanza Tanzania mpaka kufika leo 2020 tukiwa tunaenda kumaliza mwaka, hakuna msanii aliyewahi kupata tunzo ya mwanamuziki bora Afrika.
Afrika.
It's not about mtumbuizaji. Niambie, ili mtu uweze kupata tunzo ya mwanamuziki bora, unatakiwa kuwa na vigezo gani?
Jambo la kwanza, muonekano wako, experience ambayo ulikuwa nayo, sijui umenifahamu?
Yeah.
Yeah. Kipaji, siku zote ukiwa na kipaji kitabakia kuwa kipaji tu kakaangu. Na mzungu anamthamini sana mtu mwenye kipaji.
Okay.
Ukiwa na kipaji mzungu anakukubali. Sijui Kwa sababu kile kitu ambacho umejaliwa kutunikiwa na Mwenyezi Mungu, na Tanzania wote wanajua na sauti, tusilete mambo mengine. Ali kipaji anacho na tunajivunia, tujivunie kupata msanii mkubwa kama wote, na si wengine tunakuja kwamba tuweze kufika kama alivyofika Ali. Kwa sababu ukizama kuna wasanii wengine pia wakubwa, lakini kupata tunzo kama hii ni ngumu. Na ukiangalia maybe kama Niger sasa hivi kila siku zinavyoenda wasanii wanazidi kuwa juu. Sasa tusiangalie wao, tuangalie ni sisi hapa tuweze kuwafunika wale, ila sisi tuwe na sifa kama ya Ali. Yeah.
Wapo watu wanaosema kwamba wakati Harith yuko Bongo Star Search, ni kama alikuwa anatishia umma hivi, yani ingefika zile time sasa twenzetu kwenye kura sasa za mwisho za kuamua matokeo, ni kama wewe bwana sasa hivi ulikuwa unasubiri tu kupakia kitita chako cha milioni zake kadhaa bwana hizi. Swala la utimu lilikuwa limekaaje wakati uko Bongo Star Search pale?
Nilivyoshiriki mwaka huu mimi sijaleta utimu. Nahisi ya Tanzania wengi sana wameona. Nimeimba nyimbo ya kwanza ya Bushoke, ile barua ya wa zamani bwana, lakini sasa hivi sijui sasa hivi anaimba vipi au vipi.
Fundi fulani hivi.
Lakini nyimbo ya pili nikaja kuimba ya nani, Beka Brazamo, Natumaini, ile pia imesababisha mimi kuweza kuingia top 30.
Kazi na dawa, tunaenda kwenye top 30. Twende kwa Beka Ibrozama mzee wangu, hapa ni kazi na dawa.
Top 30.
Nataka unipe kipande kidogo cha Beka Ibrozama kidogo, ili watu waseme kweli mwamba alistahili kupita top 30.
Wendo nyota yangu kama TID, nikikuuzi usinikimbie kama amini, natumaini utanielewa zaida yule Beka, nikikuuzi takupimbiliza kama bana baboy, usininyeshe sumu ya mapenzi.
No. Hatari sana mzee. Mwanangu uko vizuri. Nataka tufahamu kitu kimoja. Ali ni mtu ambaye hajawahi kuficha swala la timu kwamba mimi bwana ni shabiki wa Yanga, whether you like or not. Ali ni shabiki wa Yanga. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba bana,
Ready? Amtofautiani na Ali mkifika vipengele hivyo kwenye kubishana.
hatujui kubishana hivyo, lakini mimi Simba naikubali sana Simba.
Hivi brother Ali ikifungwa anakuwaje yani? Yaani Ali Yanga ndio imefungwa hivi. Anakuwa katika situation gani?
Anakuwa na hasira, anaimba sana.
Kwa Ali Yanga ikifungwa ni kuimba tu. Lakini ikishinda
Ikishinda ni mtu ambaye anapumzika kwa ile furaha yani. Unajua sometimes furaha ikizidi.
wakati unaenda Bongo Star Search, naamini ulienda ukiwa na malengo yako fulani hivi. Wapo ambao wanaenda kwa lengo la kupata ule mtonyo na kupotea. Na kumekuwa na desturi kwamba wasanii wengi wa Bongo Star Search wamekuwa kama hawafanyi muziki serious. Tunamuona leo Kayumba ndo at least anaonyesha ile nguvu fulani katika wasanii, Kayumba, Kala Jeremiah, kina Angel Bernard ambao walishia kupita huko. Lengo lako hasa la wewe kwenda Bongo Star Search mara baada ya kushiriki yale mashindano, ulikuwa unawaza nini mle ndani? Kwamba mimi nikitoka Bongo Star Search, either nikishinda au siposhinda, nini ninakifocus zaidi?
Yeah, katika mashindano yale nilikuwa nawaza vitu viwili. Jambo la kwanza, talent yangu ikuzike, nipate kasoro jinsi gani nitaweza kuibase sana sauti yangu. Sijui umenifahamu? Watu kama wanavyosema naimba kama Kiba, lakini mimi sioni kama naimba, ila nikimba nyimbo za Kiba ndio sauti kama ya Kiba kidogo, tena sio sana. Yeah. Na la pili kwamba tayari nikishalijua tatizo langu na limelikabilika, nimeliweza, ni kujulikana kwamba tayari kipaji kimeshakuwa kujulikanwa kwangu mimi ndio kutakuwa wepesi sana kwamba Tanzania amenielewa na nje ya Tanzania, nje ya Afrika.
Okay.
Yeah.
Wanasema nothing comes easy, hakuna kinachokuja kwa urahisi. Kuna mtu alishai kukatisha tamaa wakati tunaanza harakati za muziki.
Tamaa unakatishwa sana, lakini mimi ni mtu ambaye hata unitukane unifanyie vyovyote yani, likiwa jema nitakusikiliza, nitalifanyia kazi. Likiwa mropokaji bwana, kama utavoropokwa maneno atakurejea mwenyewe tu.
Ukiwa unataka kuandika mistari, unaandika ukiwa time gani? Yaani ni time gani unakuwa unapata vibe sana la kuandika ngoma?
Utaposikia biti.
Kwa mpaka ukienda studio ile ukisikia beat ndo vibe la kuandika ngoma linakuja.
Yeah, ukisikia tu automatic yani imeplayiwa biti hatari. Shangazi zinakuja melody tofauti tena. Na kwa tamu sana.
Ali ni mtu ambaye amekuwa ni inspiration kubwa sana kwako.
Ushawahi kuanza kumbless kwa ngoma kali ambayo utamwandikia?
Kumwandikia?
Yaani kwamba bwana brother, mimi nakubless hapa Ali.
Mi bwana, mi si mnafiki. Mi kwenye kuchora sio sana. Nachora lakini sio sana. Ningekuwa sana ningesema naweza. Sijui umenifahamu?
Sasa mzee wangu mimi nataka nifunge kwa staili hapa. Moja kati ya nyimbo ambayo mabinti wengi wanaiimba and of course na kila mtu anaenjoy kuisikiliza ni Mapenzi yana Run Dunia ya kwake King Kiba RK. Mimi naomba unipe mstari mmoja. Yaani verse ya kwanza tu ndio itakuwa ndo kila kitu kwa Alikiba, vipi? Mapenzi yana run dunia, si ndivyo eh?
Yeah.
Maliza mzee wangu afu mimi nafunga show hii hapa.
Yep. Sikatei yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza. Mwezio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Unazamini lawama ulonipa mimi leo itaniuma. Fikira zako ziko vibaya na kuzania kwamba ulidemu nilipenda. Ni kweli nilipenda, lakini kama rafiki wa mtima. Ayolofanya leo ikifika kesho utajibu nini kiama? Ni yoyote mapendo ni kama kioo aliyekupa niliyaona. Uliza ni atakusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye. Kutokana na wako wivu ukajiriki ukamwacha we. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Si unajua mwanamke akipenda, oh, unapenda kwe. Yep.
Bwana, thanks for your time mzee wangu. Gwala ile hapa. Nilikuwa na Harith K official kwenye Instagram, Facebook, Twitter na mitandao yote. Of course mshiriki wa Bongo Star Search 2020 na ngoma inakuja. Ngoma ya kwanza ambayo ishatangulia ni ya kwake yeye na bibi Khadija Kopa, malkia wa taarabu nchini Tanzania, and of course itakuwa kali sana, ma project makali yanakuja. Mimi naitwa Dafoka, the best online presenter 2020 kutokea Longa TV, and I'm signing out man. Thanks for your time.